Ni advantage anyone akimake do akuje atafute power, unaona?
Yeah, kila mtu even Jalas now wants to be,
But now me I feel like mtu kama Wanjigi angechukua mtu.
but he's been supporting Baba for a while.
See, he has been supporting a fossil.
Na Baba ameshindwa kutoboa.
He has been supporting a fossil ndio yeye aingie baadaye pia ka fossil.
But you know why these rich, especially the people with dodgy money, why they want to go into power? To protect their money. Hakuna, they don't care about you guys.
Bro, you can protect your money if you can even you can, bro.
If you're not in power, you can't protect your money.
But Raila has been protecting his estates when he hasn't been in power.
He's in power. Raila has been in power ever since he entered KANU.
Ye kila time tu ukuwa ni either ana support mtu, ana support mtu. Juu anajua either yeye anaenda kushindwa, ana support mtu. You see, that's the mentality naongelea.
Na huyo msee ndiye anamprotect.
Now that's what Wanjigi can do, or anyone who has money, hao wazee, that's what they can do.
But
They chukua mtu and protect that person, na huo mtu si atawa protect na hizo manini zao. Juu saizi kama ukuja uniambie, let's tuseme kama nani saizi pengine anavai mwenye anaweza kuwa na make sense. Tuchukue
there's nobody. That's another problem we have.
kijana, tuchukue nani, tuchukue who has been there for a minute,
The young people, there's...
or venye walifanyia hata kani Jaguar, like as in just protect someone mwenye anaweza kuwa in touch na ground.
But it doesn't help you. You're helping him as well. You want the power yourself.
Si sasa hiyo ndo hapo ndo naona yani mi sijui kwa nini wanataka kunini kufanya campaign. Just use your money and get to that position, bro. Because other than that, we have no leaders on it. As in, me, I'm not seeing no leader.
First of all, in this election coming, we have no, there's no contestant. Wanjigi, first of all, can go and suck a dick. Because you can't sit in front of Kenyans and tell us you started a garbage dini without money. That's why you are a billionaire today. Hiyo ni ujinga na toshanisha.
Si anaongelea foundation.
He has already messed it for me. I won't listen to him ever again. You think I'm a fool, man? Ruto, we know where his money came from. At I sold chickens.
Apparently. Kila unajua kila
To build, oh, no, let's do quick calculation. Hiyo hao yake Sugoi is worth 2 billion.
hao yake gani?
In Sugoi. Akuna keja pale, leave it. A massive, it costs 2 billion apparently. Now, a chicken is what? 500-600 bob? Aliuza kuku ngapi ku build just one house?
Budo, huyu mjamaa amekuwa kwa system for a minute jaba. Hawa watu wanaongelea zile vitu walianza nazo.
That's the kuanza nazo. Ruto made his money hapa Youth for KANU with Jirongo printing 92. That's where Ruto made his chum. That's why the 500 bob was called Jirongo. Walikuwa wanapeana so kobole hapa nje mbaya sana. Moi dumped for them money and that's how they made money. There's no chicken Ruto sold. There's no garbage. Hata sijui Wanjigi has ever, if he has ever seen garbage in his life. Wacha kukuwa na garbage company.
Bro, kuwa na garbage company haimaanishi lazima uone garbage.
You must know your business.
Yeah, you know your business, like you know the financial, how to finance it, how to financially gain from it.
No, from what he said, he started without a cent. So he was probably the one picking the garbage himself. If you have no cent, how are you going to finance a company? Without us, and your father is... We don't know Maina Wanjigi in this country, bro. Maina Wanjigi was the first minister of lands when there was no land record. Unacheza nini? Hiyo land Wanjigi amekula before even they opened the office.
Hiyo ya kwenda kutupa hizo hiyo ya dumps hizo.
That land Kenyatta was giving out like this, it was Wanjigi organizing them. Afu now your son starts a business of garbage with no money, how? And alisoma St. Mary's bila chapa pia.
Lakini hapo ndio I think walitugongea.
These guys are playing with us. Wameona sisi ni wajinga hii country and they can. Another day I keep talking about it. Another woman said ati she prayed and God gave her a tender at Kepsa. Can you imagine? And she just, yani that's the, unaona, these guys will accept what I'm saying. So let me just say it.
Bro, hizi ni vitu tumekuwa tukisikia. Unajua mimi unaniambia hadi nashangaa. Ama this why pia ulichukia Trump. Trump akisema he started with only $1 million.
Trump started, it was a lot of millions of dollars.
Was it $1 million ama ni
Wache kutoshanisha watu bana. If you are rich, just say I'm rich. We don't need to know. Of course, in Kenya we know where all the rich people got their money. So just keep quiet. But don't toshanisha that he has started a garbage company without a cent.
Alafu unajua sasa funny enough ni hata watu wengi wa St Mary's hao ndo wako hapo kwa
Ni watu wa St. Mary's, Uhuru, Gideon, Wanjigi.
hao ndo wako hapo kwa two positions hapo juu.
Eric ameleta drink kama nini hiyo? Isikue drink of water.
But maybe it's cold water, man.
I'm thirsty, you people. Shit. I'm thirstier than a motherfucker. Anyway, yeah, these guys, Wanjigi has lost.
Anyway, tunaweza haya.
If I was going to even start listening to him, I've stopped.
Okay, mimi personally I don't think kuna mahali nishai kuwa na interest on Wanjigi. I hardly know anything about that guy.
Yeah, no one knows anything about him.
So mi na feel tu yeye akifeel ka anaweza run na nini na nini bana, arun bana. Kila con man ajue, kila con man ajue venye ana come through.
But don't tell us that here. Just tupatie sera, please. Or don't tell us I started garbage. Hiyo ni making me look stupid.
Speaking of Maconman, did you guys see the guy who had sex with a 15-year-old who later became his wife was confirmed jailed for 15 years?
He was
Was jailed for 15 years.
Yes. Okay, si ni ile story tulikuwa tunabonga. Ule msee mwenye ya, hapana, si the priest, the nduthi guy.
ule paso, ule priest. No,
Huyo msee wa Senge mwenye alidinya demo wa 13 years old, alafu huo dem akaget ball.
manduthi wamekula tu watoi wengi hapo. You have to be specific.
But saa huo dem alikuwa anadai anapenda huo msee.
Oh, nakumbuka.
Unaelewa? Unakumbuka hiyo story? So apparently the courts decided that this person needed to be jailed. 15 years is the term.
Why?
Because he's fucked a child.
They said he exactly. Because walai kaa angeachiliwa ingeset a precedent for so many child marriages. Because it would mean that it's legal if that child amekubali.
Amekubali.
But the law tells us the child can't have a say. That's why she's a child.
So he's gone in for 15 years.
He's gone in for 15 years.
Yeah, so yeah, he's been jailed for 15.
So angekula 12, angepata 12 years.
Hapo sijui reasoning ilikuwa gani, lakini
Ambapo huyu mi bro, mi chenye naona hapo tu ni mtoi amenyang'anywa babake.
aje
Daddy issues.
Huh?
aje.
She was trying to solve her daddy issues, serikali kaingia ndani.
Mtoi amenyang'anywa. Si huyo dem alikuwa na mtoi?
At 50, so he ate at 14, basically.
Si ako na mtoi?
Ako na mtoi wa I think sahi ni 6 months or some shit.
Ah, sasa ndio huyo mtoi wa 6 months amenyang'anywa babake so far. Unaget? Juu ni reality tu, as we always say, ni reality zingine ndio hatujakubali. Kuna macases mingi zenye zinaendelea kwa court sahii na ni familia ndio ile ina come through, ile inasema, "Hey, mimi sitaki hii kesi iendelee."
But hao wase wa nduthi wamedish watoi quarantine.
Unaona?
They have harvested those little girls.
Bro, hiyo quarantine iliendelea, haikuwa bro, kumbuka ile time sijui ilikuwa ni mademu Narok, mademu wangapi walipata ball?
Yeah, they named one.
Mbona hao wote basi, hao wote waende wakashikwe? Eh? Hao maniga wote wenye walipeana hizo ball za hao watoi waende wakashikwe. Aya, tutafute tena place yoyote, anyone. Hata saizi sijui uko age gani na mamako alipata ball yako ukiwa below eight, akiwa below 18.
You are a bastard.
Huyo babako pia ashikwe, hata kama babako alistay.
Even then we go back and arrest Prophet Muhammad.
Let's just start doing saizi tusifanye makesi juu ya udaku.
Let's take Prophet Muhammad.
Unaona, juu hizi ni vitu tunajua zinaendelea. Like juzi I was talking about history ya nini ya wash wash. Unaona, now that Edgar Obare amekuja akapost, haimaanishi ati hiyo ni kitu haijakuwa ikiendelea.
In fact, it's surprising the people who don't know. Wash wash is how money is made in this country from the very beginning.
There was someone kwanza, there was someone who posted details, leave alone Edgar Obare mwenye anapost ma screenshots za mademu wa machungu. Unaona, yeah, hata screenshots utapata ni dem anaongea venye alikuwa na date chali fulani, huyo chali akabehave sijui aje, ndio dem akakataa ati, "Oh, mimi heri niishi na 10 bob per day, lakini it's my money."
Akampatia Range Rover kakataa. Come on, which girl is that? Girl in Kenya talking like that today in Nairobi.
Bro, I'm just saying, yani whatever Edgar Obare posted on the hiyo nini ni vitu tumekuwa tukijua.
Yeah, we no, wash wash is surprising only people who don't know.
So how it's blowing up ndo kitu sielewi. How people right now sijui are rushing to Jalango with little to no evidence ndio kitu inanishangaza yani, unaona, huh?
Because one guy said it.
Because one guy said it.
Just because one guy said it. And before that guy said it, previously kulikuwa na mwingine mwenye aliiweka in details. Haya, hii story ya watoi kunini kutekiwa advantage, hii ni story tumekuwa tukijua, unaona?
That's why we are trying to stop girls getting pregnant, because it's been happening.
We are trying to stop what has been happening, as in
No, it's becoming an issue now because I mean, it's always been an issue.
it's only becoming an issue because of exposure.
It's always been an issue. That is why people are trying to stop girls from being impregnated, because it has been going on. We know it. But now, why is it such a big deal again now?
Hapo, why is it a big deal? Hiyo ndo kitu nashangaa.
It has been happening and we know.
As in, ni kitu imekuwa ikihappen. So kama si ati hatujakuwa tukijaribu kuistopisha, unaona, ni kitu tumekuwa tukijaribu kuistopisha but hatujaistopisha, na si ati watu hawajui inafanyika,
Na si ati watu hawajui inafanyika.
Yeah, it's not news.
unaona?
It's not news.
So it's hizo manini, hiyo consequence huyo mjamaa ameget. As in, mi naona zingine sasa ni ile the hands za court are tied, the hands of law ziko tied. Otherwise they are not doing what they need to be doing to stop hizi vitu.
What do they need to do?
Kama sahii Jav, hii ni kitu si ndio inaendelea,
And it has been going on forever.
and it has been going on for
From even our grandparents used to marry 12-year-old girls.
saizi hatutaki hawa watu wapate ball. Tulikuwa tunasema hapa si to introduce nini, contraception to any age.
Contraception. But they don't want that either. Because now
Now you don't, unajua nikaa kuja usemee
you don't want girls to get pregnant, but you're complaining when they get pregnant.
but you're complaining when they get pregnant.
And you're being told how to stop them getting pregnant.
Uko hapo uko
But it's the church. Church ndio inaharibu vitu, as usual.
unakuja una complain, unasema, "Ah, sitaki watu si poa watu wakipata corona." Alafu haujatoa hizi measures za unasema masks ni watu wenye wako na ndevu pekee ndio wavae, or watu wenye ni wakubwa pekee ndio wavae. Unaona, that's what it means venye wana behave na watu. As in, munajua hizi vitu ziko, kuna preventive measures
And children are sharing water bottles in school up to today.
up to today, hadi masks,
Wana exchange masks na juice.
but at least ma preventive measures ziko. Now on hii ya watu ku get pregnant, unataka kuniambia preventive measures ni kushika watu wenye wamepatia watu hii ball?
The church has said no contraception.
Sasa that's not a preventive measure, man.
Christians are causing problems.
Unajua saizi sasa imefika,
How this country became a Christian country, I don't get.
That is not a solution, Jav. I mean, kushika hao wasee peke yake si
huh?
No, I'm
solution.
Kuwashika pekee si solution,
Hiyo si solution.
naelewa, but we have said we give, when girls start menstruating, you give them contraception.
huh?
People are fighting that. So what do you do?
It's not even giving them contraception, but kuna vitu mingi tunafaa kuwa, yani tunaweza introduce rather than just rushing to,
That's the only way to prevent, by the way. Like bringing down the legal age.
not even bringing down the legal age. First of all, tunaweza hizo kuna hiyo contraception. Second of all, sex talk. At this point mahali tumefika, sex talk, the moment mtoi ana hit adole, chapiana na huyu mtoi tu venye iko, unajua,
Yeah, people are not doing
like ile we najua sahii, najua kuna venye uko hiyo idhaa.
Those people who don't want their kids to see condoms, you think they'll talk with their kids?
Unajua pia unaambia mtoi, unajua saizi kuna watu wangapi wenye wanakula, hata umwambia about condom na aende aonje huko nje bila condom asikie utamu.
He's gone.
He's gone, man.
So that nigga is gone.
Man. Yo, we've lost a nigga hivyo. Lakini sasa hizi ni vitu unafaa kuwa unaeleza. Hata heri kama unaona machali si wengi tukiwa dole tuna reason na dick. Tukiendelea pia bado at sometimes when sex is involved inakuwaga saa zingine una reason tu na dick tu. Ukisha come ndio una come to your senses.
Post-sex clarity.
I'm dem. I'm her. Unajua unawaambia buda usipeane tu hiyo punani huko venye iko. Unajua hata ukisikia uko na nyege nini, as in, hizi ndio talks zenye mademu wanafaa kupatiwa hiyo nini ya.
First of all, it's not important at 12, 15 to have sex as a girl.
Sasa hao ndo lazima ikuwe, yani ile ndio hii, ndio ndio.
So it's girls to be taught.
It's bro, ni mwili wao. Unaona sasa amepata ball, like let me tell you, hata kama tunasema na hii si ati kumami ati ile kuwa discriminate na maboys. You know it's the reality. Sasa amepata boy, huo dem ni mwili wake.
Yeah, it's ultimate. I've always said this.
Unajua.
Ultimately, contraception is the girl's problem. Mi ukikaa mi nachafua.
But it is you who will get pregnant, not me.
Si wewe. Na imagine wewe unaenda kukaa na familia yenu, hiyo familia yenu itakaa nayo, hawezi kufukuza. But kuna wengine si unaona wanafukuzwa, na akishafukuzwa inabidi anaenda wapi?
Yeah.
Si anaenda tu kwa huyo mwenye alimpatia bola, akisema bado unaweza kuja, kuja.
The two 15-year-olds parenting.
Or maybe a 15-year old and a 20-year old boda guy, or I don't know any.
Let's start being candid, man.
Huh?
Number one, the girls should be on contraception. Number two, abortion is an option.
Abortion should be an option.
Number three, vasectomy is also an option.
Vasectomy should be an option.
Yeah, we are not talking about these things. If all the boys wakifika ile time ya circumcision, they get vasectomy, it's reversible. We'll have less pregnancies. If girls entering puberty are taught about contraception and not fucking about irresponsibly, it reduce.
I think hiyo itatuletea shida yenye Japan na China wako nayo sahi, especially Japan, with a
Japan kuna shida.
Gani hiyo?
majority of their population is above 40 years old.
They have only old people and young and kids.
So unaona at this point heri hivo, unaget heri, me I'm saying heri hivo, from the ashes something will come up, unaget? From the ashes. Hata huko Japan na nini kuna kitu tu ita come up, kwa sababu saizi sasa solution ni tukisema haya, tusiintroduce contraceptives, watoi bado wanaendelea kupata ball.
Unajua unaona kaa hiyo mi kwangu hiyo it beats the purpose kwa sababu unaona Japan side they are looking to immigrate Africans, to integrate them into their culture, to make them part of the Japanese culture, to make them feel Japanese. Unaelewa?
Sasa si unaona
Japan is just full of old people only.
Same to Canada.
Hakuna alafu the youngsters who are there have refused to have sex.
Canada is also doing the same shit.
bro, hiyo ndio nasema, yani hiyo ifanyike hivyo.
There's
Unaona sasa ndio hizo solutions zinatokezea saizi, wanataka kuintegrate
other people.
other hizo ni solutions zitakuja, but for now bro,
Other cultures into their own.
Stop shagging.
taking breaking families, ati unatoa baba ya mtu ati juu baba ni nini nini. Ah, bro, nyanyangu alichukuliwa sijui akiwa 16 ama sijui akiwa 15, ndio hii ako na watoi sijui hakuna mwenye na mwenye alimchukua alikuwa ameanzisha church ocha kwetu, babu yangu, unajua.
Breadwinner, bro. And no one made noise.
So unanielewa, like as in bro, solution sahii ni ukakuwa na nigga nafaa kuchangamkiwa, aambiwe tu, we ukipeana ball hiyo ni endea hiyo ball.
Hiyo ni yako, shughulikia.
Kwa hivyo pia wewe senye unaendea dem kuwa ridho, usingoje tu dem achukue contraceptives.
So
Pia kuwa ridho, kama utumii CD kuna withdrawal, kasi withdrawal ndio hiyo vasectomy.
with
Na
Juu mahali tumefika saa hii
kids are,
tunaenda kwa generation ya baby daddy na mababy mama.
yeah, finding a chile in the future will be difficult.
Mtu hiyo ndo generation tunaenda saa hii. You can't find a chile without a kid saa hizi.
Yeah.
It's rare.
Saizi already it's hard.
It's already rare saa hizi upate dem big.
Saizi pretty much every girl over 18 has a kid.
Yeah, most of them saa hizi wako na watoi.
Yeah, that's hiyo time inakuja, men will be marrying chiles who have been who are you feel who are damaged really.
Juu pengine mabwana machali wao walishikwa or machali wao were never even ready for that shit, unaona
Or everybody, every woman is just a mother out there.
bro. Tukate hiyo part ya kupeana mimba, hiyo ya kupeana mimba na kupata mimba ikatwe for a minute. That's what I'm saying. The moment mtu anapeana mimba, anafaa kuwa amekubali atatake huo mtu na kila kitu, na mtu akishakubali hiyo, apewe, unaget? But isikuwe tu unakuja unashtuliwa tu tusha tulilungula pengine starehe zetu tu, alafu 3 months unaambia, "Hey babe, unajua nime miss period." Why are you making it now
Who told you not to use things something, man?
bana? As in, mimi, I wasn't even ready, I wasn't even thinking.
Actually, it's actually more important for chicks to use them than guys.
No, it's important even for guys wajue usiende upatie dem ball kama uko ready, unaget? Usiende upatie dem ball kama uko na pia una make it clear on that chick, unajua, kama unataka mtoi, kama unataka mtoi, enda katafute mtu mwenye ako ready for mtoi.
Mi sikuji up. I'm coming for sex, not family.
I don't know why we are mixing sex and love, man. As in sex and And parenting.
And parenting as well.
How are we mixing all those together? Tunaanza kucomplicate vitu.
Msee amecome tu for a good time, you come out as a father.
Huh? You come out as a father, one month later unashangaa, "Hey babe, tumemiss period." Tume we I didn't know mi unafaa kunyesha till uniambie tumemiss.
Tumemiss, mi sikuangi nazo. Mi wacha hivyo, me have not missed. Men don't have periods. So tumemiss nini?
You know what I'm telling ni hiyo sasa, hizo ndo vitu I think zinafaa the harsh truth inafaa kuintroduciwa kwa society saa hii.
Sex should be sex.
Sex should be sex, parenting should be parenting, love should be love.
Parenting should be parenting.
Watu wasione ati watu wakiingia kwa sexual relationship zote zinakuwaga about love. Kuna meme nyingine hapo inasemaga, inaambia madem, normalize kupatia mabeshte zako wenye wanajua clit yako fiti.
And
Unajua, as in normalize ikuwe tu sasa ni sex, as in it's not a reproduction thing. Right now we are not having sex for reproduction. Most people are having sex juu maybe mtu anataka kutoa ka stress kake fulani or tu ako horny. Now when it reaches a point yenye you people want to have sex for reproduction, then nyinyi wawili mmedecide.
And it must be a decision for both.
It has be a decision for both of you, eh.
Unishow pia mi ni kushow, okay, leo namwaga, and the chick says fine, we are ready.
Fine, eh. But when you're not ready, usikuja unasema, "Hey, miss
Then you are ambushed with a child at 16, bro. Your life is over.
you don't even know what to do with that kid."
Hujui hata kunyonga fit. And you've not even practiced kunyonga fit, and now you're a father. And your father is paying school fees.
So mnalipiwa nyi wote,
Wewe na bibi yako na mtoi wako wa kindergarten.
Nyote bana mnalipiwa na mzazi wenu bana. Yani no, huyo mtoi pia kidogo kidogo usikie by the time amefika 10 amepeana ball.
We are doing it wrong.
Eh? Yeah, so I feel like kuna vitu like instead of just rushing ati kushika ati mtu amelala na underage, kushika mtu amelala na underage, first of all tuanze kuintroduce vitu zenye hazijakuwa introduced, vitu zenye ni the harsh truth.
We are doing it wrong. The only the first solution for me is to reduce that age of consent. And there's a, was it a judge or some group of people who are working to reduce age of consent?
But I think inafaa kureduciwa, man. Mimi like as in saizi unaweza patana na mtoi yako 15 na venye ana reason hadi unamwangalia hivi uko, "Eh, we enda home," kwa sababu unaona tayari unataka kuniingiza kwa shimo.
Yeah.
Unajua, like as in kuna juu ya exposure. Hebu ona hata ma influencers saizi, tuseme ukiangalia ka TikTok utapata ni tutoi tudogo, but vitu wanasema unapata ni vitu at least mature to some point. Unaweza ona the maturity part of it. Na saizi watoi wengi wanakulana as venye ilikuwa toka kitambo. Unajua kitambo bado watu walikuwa wanakulana wakiwa watoi, but haikuwa inasemwa. But saizi juu ya social media na kila kitu, hizi vitu sasa ndio hizo zina hit. Watu wanakulana lakini wazazi hawataki kuongelelea hiyo story.
And I'm not sure. I'm sure the rate of pregnancy has remained constant throughout.
I don't think it has changed.
Kutoka ile time na hii time is the same.
Yote
Pregnancies are the same. Na ni tu vile hii time it's more exposed.
saizi ni more exposed. Kuna time nilikuwa nasema kitambo, I think people walikuwa wanakulana kwa mabush. Ni ile tu kukuwa na masimu za kurecord ati watu wanakulana kwa mabush, but I can imagine venye
Grass Lodge, where did Green Lodge came from where? Green Lodge came from there. People knew the name. It has a name. So
So it has just been changing. Ilikuwa Green Lodge, ikaenda ikakuwa lodging, ikaenda ikakuwa Airbnb. Saizi kidogo mali tunaenda tena itakuwa maybe swimo.
but now I'm not sure if hiyo kitu bado inanisumbua. Are people getting more pregnant now, girls, or it's just being noticed now?
It's being noticed more. Hizi ni vitu zimekuwa zikifanyika. It's being noticed more. So now that it's being noticed more, ndio inaanza kuwa shida, unaona?
Ndio inaanza kuwa shida.
Na hiyo ndo kitu nasema saizi tunafaa kukubali vitu zingine zenye sisi kitambo ni tungekaa tuangalie na tukue those harsh truths ndo tunafaa kuzikubali. Age of consent irudishwe chini
Because to be honest, even when we were young, when we were teenagers, there was a lot of fucking going on.
big time, bro. Kutoka
So saizi ndio tunaona, ah, these kids have started fucking. You are fucking at 14, bro.
before hata uingie high school.
Primo.
Kuna primo pale umepepetana,
Nyuma ya stairs.
primo umepepetana daro daro buda, sasa dem amekukalia. Lakini saizi ona, kuna there's An account, sipendagi kusema hizi ma account, lakini wacha nichanue watu. Kuna account fulani inaitwa Mzanzi
On Twitter.
XXX On Twitter.
On Twitter. I've noted it.
Buda pale ni porn porn porn.
Ebu andika hapo somewhere. Andika hapo producer, someone might ask and me I can't remember the name.
Porn, porn, porn.
Pale ni porn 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 buda.
Zile za 5 MB.
Alafu
Zile za 5 MB.
zile za 5 MB, kitu short and sweet.
It just You just get the part you need.
Da bas, hiyo tu.
Hautaki
Si ati tena bado watu wanadarana, sijui mtu ana suck dick.
Hautaki part ya kukatiana. Hautaki part ati unamwagia mtu uso. What the fuck?
So kuna video zingine au post za watoi wakiwa na uniform wakikulana daro.
Hey, na hiyo hizo, yeah, I've seen a few of those.
Wakikulana daro, eh.
I've seen a few of those.
Bro, ukiona comments za watu wakibonga ati, "Hey, look at where we are headed." I'm like, look at where we are headed.
South Africans are the ones
Bro, kitambo hatukuwa tuna makamera juu. Mi nakumbuka daro time fulani nishaikuwa mixed. Buda, after exam
celebration.
unaweza kuwa umekaa hapa na hapa kando yako deskmate wako buda amekaliwa. Na saa zingine bana, kuna zingine hadi ulikuwa unajifanya tu unangoja tu ile, bana niachie. Anakwambia, "Wewe angalia muda asitupate."
The teacher is in class. Mina ay wacha jokes. Mi nafikiria ni nini bwana? Mi nafikiria ni after hours.
After hours gani buda? Sijui hiyo time after exams mamode hawachapi malap. Unapata si ile mko tu wana mark nyi mko bro, watu walikuwa naandaana madaro. So nikiangalia niko wenyewe, mi sijakataa, mi at my age right now siwezi kuwa indulge na hao watoi, but siwezi kuwa ati sasa ati nawaingililia.
Because we did the same things.
Ni venye sisi hiyo time hatukuwa na masimu. We did the same damn things, man. Sisi hadi ilikuwa tunakatiana na mamode. Mara sijui unasikia mtu alishikwa staff room. Saizi hiyo kesi ikitoka, sikia venye ni kesi bigi. But anyway, tuendeni break. So
Talking of staff room, there was a clip doing rounds yesterday. Toi in some Mjaka school alikam na panga, uliona?
What?
I was seeing it peripherally. What the fuck? Mtu amekama na panga hapa hivi kwa shorts. Alikuwa anakam kumake mtoi mwingine.
Kwa nini?
I have no clue. Let's talk about it after the break. Let's look at it.
Wacheni tukuje after the break, manze.
I saw it very peripherally. I didn't pay attention.
But pengine nani shule ya Ocha?
Itwa nego wuoyi no. Shule ya Ocha.
Ah, shule ya Ocha unajua hizo pango unaweza pata hata pengine alitoka Hemali, ametoka yani kufieka hapo kando. Hiyo ni tool yake tu, ni ile tu sasa akiweka pia nje itaibiwa.
But he was being cornered for trying to murder another boy.
Ah, Ocha hizo ziko bwana. Sisi tulikuwa tunaendaga hizi zinaitwa hizi ma disco matanga. Bana, disco matanga kama una rungu na panga. Na sisi tunaenda kuuana. Ni ile tu Don't push me, bro.
Just in case.
Don't push me. Tupatane after the break bana. It's been the 420 show.
It's the 420 bitches.
To join pale rogueradio.www.rogueradio.live.